Kocha, hongereni kwanza kwa ushindi. Tuambie kwa namna ambavyo mmefanikiwa kupata ushindi mbele ya Singida ambayo imetoka kucheza mchezo mkubwa kama na Azam FC.
Kwanza nashukuru Mungu ni mwendelezo wa kitu kwa tukifanya. Nafikiri walioangalia mechi za nyuma tulipata nafasi nyingi, tulikuwa tuwezi kuzitumia. Alafu pia na nilikuwa na shida ya wanaotokea benchi hawakuwa fit, kikosi hakikuwa that balance. So kuanzia nao ni wiki ya pili niko na timu, na afu na this week nilipata nafasi ya kutrain at least siku 4 intense, so wakapandisha level. Nashukuru Mungu kwa imelipa.
Bila shaka umeiona morali ya wachezaji wako na mmeweza kupata ushindi wa magoli 3-1. Unalizungumziaje hili la pengine mlizungumza nini kuelekea kwenye mchezo huu?
Wachezaji ni kazi, ni mazoezini. Ndio mtu akikuwa level ikipanda morale itapanda. Hawezi kuwa na morale na uwezo wa mwili utimamu hauko sawa, kile unachokifanya sio sawa. Walikuwa walitumika basi na wakaweza kutimiza kile wanapaswa kufanya uwanjani. Ndio nashukuru Mungu imelipa kazi wamefanya.
Mwalimu, mliwaza nini kumtumia Chilunda siku ya leo mpaka mkamfanyia sub? Mara nyingi tumeona pengine labda amekuwa hana kiwango kizuri, lakini leo tumeona ameleta matokeo chanya kwa upande wa TRA United. Kipi ambacho ulikiwaza na kukiona kwake?
Kwanza kama jinsi nimesema nilivyofika, wengi level fitness ilikuwa chini, miongoni ya mwao na yeye alikuwa ndani, hakuwa the Chilunda physical alihitaji kuenda kwingine level. Hata Yasini umeona wote walikuwa chini. Kwa hiyo nimepata nafasi ya hii wiki kutumika at least kuwapandisha kwa na hii siku tuko nao, kwa hiyo wameanza pandisha level fitness yao, ndio imefanya apate nafasi. Hata mechi zingine aliingia, hata mechi ya Prison alicheza, lakini uwezo ulikuwa bado hajafikia kile kiwango, japo hata nao nadhani bado hatujafikia kile inahitaji kuwapata hiyo.
Lakini pengine ni mwanzo wa mabadiliko ya TRA United, ni muda mchache tu toka ujiunge nao.
Ni wiki ya pili niko natumika nao kwa hii intensity, kwa hiyo na imani kwa huko mbele tukiendelea kupush, wakiendelea kuwajibika nao, wakijua majukumu yao, na imani timu itaendelea kuwa vizuri.
Sawa, shukrani mwalimu.
Haya.